Hii leo kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa wakili wa kujitegemea Peter Madeleka, yeye ameandika namna ambavyo ameona kuna kitu hapa ambacho kinaendelea serikalini, huku akitaka kufahamu kuhusiana na kile ambacho alikuwa akizungumza Ndugai, Job Ndugai, wakati alipokuwa ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kupitia kwa wakili Madeleka, yeye ameandika hivi, anasema ni muda umepita, Sheikh Yahya Hussein hatunaye tena. Nimetangulia mbele ya haki, lakini mwenye eneo la utabiri wa mambo ya siasa pengo lake kwa 100% limezibwa na Job Ndugai. Sasa kitu gani ambacho kimepelekea mpaka Peter Madeleka akaamua kuandika hivi? Ni ile nukuu ambayo alikuwa ameiandika ama ameisema Ndugai kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Yeye alisema hivi: sasa 2025 mtaamua, mkitoa waliopo leo sawa tu, waje ambao kazi yao itakuwa ni kwenda kukopa tu, endapo hiyo ndio itakuwa namna ya kurani nchi sawa. Hivi sawa, deni la taifa ni 22 trilioni, hivi ni taifa la aina gani ama ni ugonjwa wa taifa huu? Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Job Ndugai kipindi wakati yupo kwenye spika. Sasa kuna watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza akasema, kuna wakati nawaza kuwa Ndugai amekuwa si mrahisi kivile, angeitetea hoja yake inayoeleweka before hajawa kusaini kufika pale bungeni. Sikumbuki hata sababu iliyoandika kwenye kusajiliwa kwake. Mwingine anasema anaendelea na huu ujinga kutoa rasilimali zetu, hizo hela anafanyia nini? E Mungu wa Israeli akaliokoe taifa hili, mapenzi yako yakatimie. Lakini mwingine akasema kwamba mimi ninachokiona hapa ni kwamba kila mtu afe na chake. Mwingine anasema baada ya kusema hivi, Watanzania na wa upinzani wale wa chama tawala waliungana kumshambulia huyu baba. Mwingine akasema tunapigwa mnada taratibu wa Tanganyika huku tunamtazama kwa macho mawili. Mungu alivyotupatia tumeshindwa kuunganisha nguvu ya maandamano kumtoa huyu rais madarakani. Mtu mwingine anasema ni jambo tu la muda, tunasubiri kuona ni kwa namna gani vitu vitakuwa vinakaa sawa. Mwingine akasema Tanganyika kama ni chombo cha usafiri baharini kina kikubwa na kitakumbwa na dhoruba kali sana. E Mungu tunusuru na hili gharika itwayo CCM, maana chombo chetu kinazama kwa kweli. Mwingine anasema mbona yeye alituitibua tu ya kutosha, iweje aje kuona na sisi tunaiba wakati kuimba ni kupokezana. Mwingine anasema Sheikh Yahya aliaminisha baada ya mwanamke wa upinzani kuchukua nchi. Lakini mtu mwingine akaendelea kuzungumza kwamba anatamani kuona haya yote yanafika mwisho. Mimi naitwa Ezekia Mtegere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.